Shuka yenyewe tukaona kwanza kamanda yetu wenyewe 2015 tumempa kura zetu, alafu yani akapigwa chepe, lakini hatujaelewaga yenyewe. Hatujaelewaga yenyewe. Yaani hatujaelewaga kura zetu zimeendaga wapi? Mpaka wale wetu tunajiuliza, mpaka ameenda chini. Ina maana kweli tumeshinda kufika Ikulu aise. Miguu yenyewe tungeamua tungeenda. Lakini hadi kweli tunamwaga yuko kwenye jeneza aise.
Okay.
Bado tulikuwa tunatamani tumpambanie tena na tena na tena na tena.
Sawa. Sawa. Hebu tuambie sasa kilichotokea leo ni nini?
Kilichotokea ni kwamba tuliamua kwamba lazima tumuage, huyu ni baba yetu. Yule kwanza ni kwa lugha yetu ya Kimasai, Olagui. Engine, Orbayan. Neno ni nyeilo, nyeilo. Migaro likai kake homengop.
Maana yake
Kwamba ameenda chini yani kwamba lakini ni kamanda. Kweli yani ni baba. Hakuna mwingine kama yeye. Yaani kaskazini nzima tutachora chini tuokote. Tulipiga magoti hapa kweli tukampokea baba yetu kweli hapa. Mimi na huyu kamanda wangu hapa. Yaani kweli tulizuia kweli. Maana ni tunampenda.
Walipigwa makofi na kusukumwa, lakini yaani inaitwa makofi, unajua kofi, kofi jiwe, kofi Simba.
Miongoni mwa watu wa Arusha ambao waliingia barabarani na kuzuia msafara au gari ambalo lilikuwa limebeba mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, na wakati kwenye ile video ikiwa inaonyesha, ilionekana watu ambao walikuwa pembezoni walipigwa makofi. Sasa tumempata mhusika kabisa ambaye yeye alipigwa kofi katika eneo hili, na wako wengi, lakini tutazungumza na baadhi waweze kutueleza jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kaka, salama?
Salama kaka, ni vikwema?
Shwari, mambo vipi?
Asemi si jambo. Naitwa Benedicto Mikaeli Mwakanyamale.
Kuna nini?
Mimi ni mkazi wa hapa Mbauda. Mimi ni mkazi wa hapa Mbauda na kila siku niko hapa. Nilikuwepo, lengo letu ni kuona mwili wa mzee. Hapo nikaishia hapo, hatimaye nikapigwa kofi na askari.
Ase kamanda hali sasa hakika yenyewe.
Tuliamanishwa kwamba mwili tutauagia Shamba Bedi, alafu baada yake tukaambiwa mwili hautakuwa tena Shamba Bedi, na maana shughuli za Shamba Bedi zimeharibika.
Pia badi ya sasa kwanza niongee kwanza na Juma.
Nilikuwa mwenyewe tu.
Ehe.
Nilikuwa mwenyewe tu.
Na ulifanikiwa kugusa gari?
Nilifanikiwa kugusa, lakini baada ya kugusa gari nikakutana na kibao.
Ulipigwa kibao cha wapi?
Nilipigwa kibao cha hapa. Ndio.
Na mpaka sasa hivi kuna maumivu yoyote au kwa sababu ulikuwa na upendo wa kumuona mzee unaona sawa tu?
Mimi niko sawa na mimi ni mwanaharakati. Mimi niko sawa.